Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Aliyekuwa rais wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini Nelson Rolihlahla Mandela, ambaye alipambana kishujaa kukabiliana na utawala wa makaburu na kufanikisha kutokomeza ubaguzi, amezikwa leo kwa heshima zote kijijini kwao Qunu huko Eastern Cape. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameongoza wananchi wa nchi hiyo katika mazishi hayo ambayo yalihudhuriwa na marais Jakaya Kikwete wa Tanzania na Joyce Banda wa Malawi pamoja na Prince Charles akimwakilisha Malkia Elizabeth wa Uingereza. Akiongea wakati wa shughuli ya mazishi ya Mandela zilizohudhuriwa na watu wapatao 4500, Rais Zuma amesema watamkumbuka Mandela kwa mema mengi aliyotenda kwa manufaa ya watu wa nchi hiyo na ulimwengu kwa ujumla.
We are truly honored to be part of the final journey of this great son of our country and the founding president of a free and democratic South Africa, Isitwalandwe Siapalangwe, Nelson Rolihlahla Mandela.
Pia viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete walipata fursa ya kumzungumzia Mandela namna alivyohusika kujenga uhusiano mzuri kati ya nchi yake na bara la Afrika hususan Tanzania.
Madiba is very much our leader, our hero, our icon, and our father as he is to you. That is why your sadness, grief, and sorrow are ours as well.
Tata Madiba taught us that even when the challenges of life seem insurmountable, with courage and determination, we can overcome the evils of our societies. The struggle Tata Madiba led against the apartheid system was not just a struggle against racial inequality, but a struggle against all forms of oppression against humanity.
That is still Madiba, our leader. Is still Madiba sent to us by God, our Creator. Madiba sent to us to come and teach us how to fight racism to the best of our ability. Let us remember this love he had for us all. Without that, we can't succeed.
Mazishi ya mwanasiasa huyo maarufu duniani yamefanyika Kilimani, ambapo kaburi lake ndipo lilipochimbwa na kuhudhuriwa na wanafamilia na watu wachache wa karibu na familia ambao ndio walioruhusiwa kushuhudia mwili wa shujaa huyo ukitumbukizwa katika makazi yake ya kudumu. Mazishi hayo yanahitimisha juma moja la maombolezo ya kitaifa ya kiongozi huyo aliyefariki dunia jijini Johannesburg Disemba 5 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 95. Pumzika kwa amani Tata Nelson Mandela, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amin. Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amekanusha mambo yaliyosemwa dhidi yake na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo katika kongamano lililofanyika kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam Disemba 5 mwaka huu. Dr. Mengi ametoa ufafanuzi huo kuhusiana na tuhuma zilizoelekezwa kwake na Profesa Muhongo ili kuweka rekodi sawa kwa Watanzania, ikiwa ni siku moja tu kabla ya sekta binafsi hajakutana na rais wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete hapo kesho katika mkutano ambao mwenyekiti wake atakuwa Dr. Kikwete.
Mheshimiwa Profesa Muhongo alinukuliwa akisema kwamba, na nukuu, "Mengi hana uzawa bali ni binafsi. Anataka kufanya udalali wa vitalu vya rasilimali zetu. Waelezeni Watanzania ukweli huu." Mwisho wa kunukuu. Ukweli ni kwamba mimi sio mbinafsi, na pili, sijawahi kuomba upendeleo wa kupewa kitalu cha gesi, bali ninapigania Watanzania kwa ujumla.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wakiwemo madereva wa vyombo vya moto, wamelalamikia shimo kubwa lililopo katika barabara ya mtaa kwa Mama Zakaria ambalo linasababisha ajali za mara kwa mara hasa nyakati za usiku. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema licha ya viongozi wa serikali kupita katika barabara hiyo na kuliona shimo hilo, lakini hakuna jitihada zozote zinazochukuliwa za kuhakikisha shimo hilo linafukiwa.
Hili shimo linatuathiri kwa sababu vyombo vyetu vinaharibika, na kama sisi madereva bodaboda hapa, hata sometimes abiria wanaweza wakaanguka kama hivyo unavyoona magari vipuli vinabomoka. Kwa hiyo sisi tuko naomba kama serikali inatusikia Ije turekebishie hapa maeneo kidogo yawe mazuri.
Unaweza ukachukua abiria ukaja hapa kwa kuta gari kule imesimama mbele, inabidi ukwepe pembeni huku. Unaona, kinyume cha hapo unaweza ukaingia katika maji ukamtupa abiria. Hilo naye mojawapo linachangia naye vile vile.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.